Ba, tayari niko na brother mshiriki mkuu kabisa wa movie ya Kiumeni. Mambo vipi brother Idris?
Safi sana, niambie.
Fresh kabisa.
Naam.
Mimi nataka tu
Napenda style yako ya nywele nzuri sana.
Mimi nimependa necktie.
Oh, thank you, thank you. Takupa.
Okay, nataka tuanzie pale bwana, jamaa kapotea njia na mla amli.
Anamla, huyo anamla huyo.
Ah, amemla.
Ah, brother anamla.
Okay, bana, tumeona umefanya hii movie na leo ndo siku ambayo ume launch movie. Pengine unaizungumziaje Kiumeni?
Kiumeni ni movie ambayo imebadilisha na muonekano mkubwa sana kwa watu. Ni movie ambayo hata character, nikiongelea character yangu mimi mwenyewe, ni character ambayo watu wengi hawajaitegemea kwa sababu watu walitegemea nitakuja kufanya comedy au kitu fulani cha kuchekesha chekesha na kitu kama hicho, lakini nikaja kuwa very different. Nimekuja kuwa mtu serious, nimekuja kuwa muuza madawa, nimekuja kuwa mtu ambaye na hasira na vitu kama hivyo. Umeshaona? Ni kitu ambacho nilipenda watu waweze kuona kwamba na side tofauti na naweza kuwa a very good actor na nikafanya multi personalities na characters. Yeah.
Kwa nini ilikuwa Napole?
Ni mtu ambaye anafanya kazi zake very serious. Yani Ernest Napoleon is the type of person ambaye kwa mimi nilikuwa namchukua as a brother. Ushaona? Na mpaka alipokuja kuniambia na movie yangu fulani ambayo nafanya, kuna character ambayo naona inakufit sana na ningependa, alianza kuniita Will Smith. Ernest alianza kuniita Will Smith tangu zamani. Na ukiangalia inaanza kuwa kama ni true kidogo kwa sababu Will Smith ameanzia kwenye comedy, nakumbuka Fresh Prince of Bel-Air, ikaja ikabadilika, baadaye akaanza kufanya more serious characters na vitu kama hivyo. Umeshaona? Kwa hiyo na mimi ninapenda ile transition. Anza kuniita Will Smith tangu nadhani tukaanza kuanza kufanya practice na vitu kama hivyo. I respect him so much na aliweza kuona kitu kikubwa sana kwangu na ndio kitu ambacho kinanifanya namrespect zaidi na naweza kufanya naye kazi zozote anytime any day. Ernest anaweza kanipigia hata sasa hivi akaniambia, "Mwanangu, na movie nataka nifanye afu sina hata hela ya kukulipa." I will say yes, let's do this kwa sababu ni serious work.
Yeah.
Umeshaona? I love what he does. Yeah.
Sasa bwana Will Smith, watu wengi walitegemea utapiga comedy mle ndani, lakini imekuwa tofauti, imekuwa ni serious. Ugumu gani uliupata? Wewe ni mtu wa comedy all the time, chooni mule vipi? Sasa ulipata ugumu gani?
Kiukweli ugumu ulikuwa ni kutoa ile character. Kwa sababu ile character ya kuwa vile nimeipractice kwa muda, alafu nilipokuja kukaa nayo mpaka ile nimekuja kumaliza kuact movie bado nikabaki na ile character. Yaani kwenye maisha ya halisia kabisa hivi nilikuwa nikikutana na mtu bado nayo ile character. Naweza nikatamani hata kuchomoa bunduki, kuna sana angalia hivi niangalie kama kuna jiwe yupo. Au nilikuwa kuna maisha hayo fulani, bado nilikuwa niko paranoid na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliondoa nadhani kama baada ya wiki moja hivi, wiki moja na nusu. Yeah. Huo ndio ulikuwa ugumu mkubwa. Ukiachana kwamba ile ilikuwa ni sigara ambayo tulikuwa tunavuta, ingawa watu walijua ni bangi. Ilikuwa ni sigara, ilikuwa tena sigara za sport zilikuwa zimeingizwa ingizwa zile tumbaku tumbaku mle. Lakini mimi nilikuwa sijaambiwa na crew. Kwa hiyo mimi nikawa nimevuta. Kwa hiyo nikajikuta niko high kweli kama vile navuta bangi. Kumbe sio hata bangi.
Nusu uende tena kule unapokaaga.
Yaani acha tu mwanangu, kama Makonda niongekuwa sasa hivi. Niko zangu Central, nimetoka hapa kucheki movie niko Central. Naam.
Eh bana, mimi wakati nakuja kuna jamaa mmoja mshabiki wako sana akaniambia ukifika umwambie Idris bana nataka kumuona naye anafuga rasta hiyo.
Yeah. Hapana, hayo mambo nimemwachia Mondi na mke wake na familia yake. Ningewatakia rasta njema lakini sio mimi. Yeah.
Okay, mwisho pengine unafikiri lifespan ya hii Kiumeni unafikiri unaionaje unapotazama mbele lifespan ya hii movie?
Naona kama itaongeza challenges kubwa sana. Naona ita escalate sana soko zima la movies na inarudisha na kuongeza. So in such kurudisha ni kuongeza sana the love for movies. Unajua kuna characters ambao tunaona tunatamani waweze kuwepo kwenye movies na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila siku Idris natamani kwenye movies na nini na nini na nini. Kuna characters wengi wapya ambao hawajulikani wako kwenye movie. Ni kitu kikubwa sana. Naona kama inanyanyua vijana wengi sana. Ushaona? And that's a very good thing katika usawa huu wa Magufuli. Naona ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Yeah.
Yeah. Bana, huyo ndo Will Smith, huyo ndo MC anaye host offline na vitu vingine.
Asante.